Yo ni CMG Sunday Session ambayo inafanyika hapa Kidimbwi, inakutanisha vichwa visivyopungua vitano. Namzungumzia Darassa mwenyewe, Marioo, Jux, Rich Mavoko, Ben Pol na wengine wengi ambao baadaye watapanda kama surprise. Hii imefanyika siku ya leo. Ayo TV tunakuletea updates kutokea maeneo haya Mbezi Beach, Kidimbwi. Utajua mengi, tutapiga story na wao pia. Tutasikia mavitu mengi, issue za mirabaha, issue za session kama haya ambayo yanafanyika Sunday na mengi na mengi. Mimi naitwa Vidox, niko na Gatunzi. Karibu. Ben Pol kwenye CMG Sunday Session.
Yeah.
Miongoni mwa watu wa karibu kabisa na Darassa, alikuleteaje idea na ukaona ngoja ushiriki kwenye hii?
Darassa ni family, Darassa ni family, na alivyoniambia kuhusiana na hii session, kiukweli sikuwa sure kwa sababu mwezi wa kwanza na wa pili kuna safari nyingi na nyingine mmeziona kwenye mitandao. Kwa hiyo nikamwambia kama nitakuwa Dar es Salaam bila shaka tutakuwa pamoja. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu tuko hapa leo. Yeah.
Tegemea nini kwa Darassa, unamjua mwanao?
Namjua mwanangu na kuna kitu amesema atakifanya leo kama surprise. Kwa hiyo mi siruhusiwi kukisema. Ameniambia mimi, lakini acha tusubiri tuone kinachoenda kutokea. Lakini ni mtu ambaye wote tunamjua, hajawahi kudisappoint. Ni mtu ambaye ni ana material nyingi sana za kuburudisha. Ni mtu ambaye yuko consistent muda mrefu sana. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri leo hapa.
Sawa, kuna lolote 2022 wewe na yeye?
2020 anything can happen, kwa sababu ni mtu ambaye tunaongea na tuna viporo pia vingi kwenye studio yangu, kwenye studio yake. Kwa hiyo anything can happen. Yeah.
Katika wengi hapa Jux ushafanya naye kazi na wengine, lakini Marioo vipi?
Marioo hatujafanya, Mavoko hatujafanya. Uzuri ni kwamba wote ni washikaji sana, tunaongea sana. Marioo alishawahi kuniandikia wimbo zamani sana, kabla ya kitu chochote, kabla hajatoka. Lakini nimefurahi pia kwa jinsi ambavyo amekuja kuwa na ni mtu ambaye tunaongea simu ndefu sana. Marioo tunaongea simu ndefu sana. Kwa hiyo anything can happen. Nadhani ni kupata tu the right vibe tutafanya.
Ngoma gani aliandika Marioo?
Hatukutoaga, haikutokaga. Ni ngoma funny wakati ile anaanza akaniandikia wimbo. Na nakumbuka kabisa aliniandikia na nikamlipa kabisa. Like, yes.
Ulimlipa bei gani?
Wakati ule ilikuwa sijui 500,000, sikumbuki vizuri. Zamani sana, labda miaka sijui 2017, 18, sikumbuki. Lakini he's my brother, he's my young brother, na ni mtu ambaye namfurahia sana.
Sawa, Watanzania wamekuwa na leo watatamani kusikia neno lako lolote kuhusiana na ishu ya tuzo za muziki Tanzania na mirabaha.
Yeah. Kikweli ni jambo la heri sana. Yaani ni katika mambo makubwa yaliyofungua mwaka vizuri mwaka huu ni hilo mojawapo, kuzinduliwa kwa tuzo na kuanzwa kwa kulipwa mirabaha katika muziki unaochezwa. Hiyo ni kitu kikubwa kwa sababu sisi tunakuwepo, lakini kuna vizazi vitakuja, na muziki ni asset kama nyumba, kama ardhi, unajua. Kwa hiyo kukiwepo utaratibu wa kulipwa mirabaha, hata vizazi vyako vitafaidika. Lakini vile vile pia tuzo zitasaidia kuleta chachu kwenye mziki, kwa sababu nakumbuka sisi kipindi kile tumetoka tuzo zilikuwepo, zilikuwa zinaleta sana ile ari, yani ile ya kusema kwamba I say, yani natokaje usiku huu sijatoka na tuzo. Unajua hata ukipata nomination inasaidia pia. Mbali na hiyo, ile stage inakuwa pia ni kama sehemu ya tuzo. Unakuta mtu mwingine ameua, amefanya bonge la show kwenye usiku wa tuzo, nayo inakuwa ni tiketi yake ya milango mingine kufunguka.
Kuna baadhi ya wasanii wamekosa mirabaha, watu wakaandika. Mmoja wapo ni Marioo. Watu wakasema ina maana Marioo hajasikilizwa. Wewe ni miongoni mwa wasanii pia ukuwepo pale kwa watu waliotajwa siku ile kuchukua, japo imeelezwa kwamba sio ndo wote wale waliotajwa, ile ni kama mifano tu. Wewe una comment gani kwa wale ambao wananung'unikia hii mirabaha ambayo ndo kwa mara ya kwanza imeanza kutolewa?
Kwanza mimi kwa ufahamu wangu ni kwamba cha kwanza lazima uwe umejisajili, lazima ukaandikisha hizi nyimbo, unaona? Unapotoa muziki lazima uende ukajiregister pale COSOTA ili uweze kuingia kwenye huo mfumo. Sio kwamba ni kitu ambacho sasa wimbo wa mtu ukichezwa tu lazima alipwe, lazima ukajiandikishe. Na kama haujajiandikisha sio kwamba pia pesa yako inapotea. Siku utakapojiandikisha utapigiwa hesabu zako. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba lazima uwe memba wa COSOTA, hilo la kwanza, umeona. Lakini vile vile pia Kitu chochote kinapoanza hakiwezi kuwa perfect. Kwa hiyo masahihisho mengine yatafanyika mbele. Kwa hiyo tuwape support wakuu wetu kwa utaratibu walioanzisha, mengine watajifix mbele. Yeah.
Sawa, kumekuwa kuna mabifu mbalimbali hata kwenye tuzo za nje. Nowadays kuna tuzo za ndani. But of course, do you think hizi tuzo mabifu kama yataongezeka hivyo wasanii kuonyeshana uwezo kutokana na hizi tuzo? Do you think kama mabifu yatakuja kuongezeka kutokana na tuzo?
Mabifu? Hapana.
Ushindani hivi.
Ushindani ni muhimu. Yaani ushindani ni kitu cha muhimu na lazima tuzo zilete chachu kwenye ushindani. Lakini mabifu hapana. Yaani tuzo hazitaki kuleta bifu. Tuzo zinatakiwa kukuza muziki wetu. Sitarajii kuona mabifu kusema ukweli.
Shukuru sana Ben.
Shukrani.